Kisimani oye! Chokaa oye! Matunda si oye! Ambwene oye! Ndugu zangu wana michezo wenzangu, kipekee namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba siku ya leo ligi yetu ya Ambwene Media Cup imeweza kufunguliwa rasmi. Lakini tumie nafasi hii kumshukuru sana ndugu yetu Ambwene kuweza kufanikisha michuano hii na kuweza kuidhamini ili iweze kufanyika katika wilaya yetu ya Chunya. Kama mnavyofahamu, michezo ni burudani, michezo ni ajira, lakini michezo pia ni afya. Hivyo kupitia michezo hii leo tumeona tumepata burudani, wanamichezo wetu watajenga afya zao zikae vizuri, lakini kubwa zaidi kupitia michezo hii vijana wetu watapata ajira, kwa sababu tunategemea timu kubwa zitafanya scouting hapa, zitawaona wachezaji wetu na baadaye waweze kwenda kuchezea ligi kubwa ikiwemo ligi kuu. Ndugu zangu wana michezo wenzangu, Ambwene ameanza, hivyo na sisi tuweze kushirikiana, tumuunge mkono, tuhakikishe kwamba michezo hii iendelee kuwa na ufanisi, michezo hii ifanyike kwa uzuri zaidi, kwa sababu yeye ameunga mkono juhudi za mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba mimi kama mbunge nikiwa mwakilishi wenu tunahakikisha kwamba michezo inaendelea kusonga mbele kwenye wilaya yetu ya Chunya. Kama mnavyofahamu, wilaya yetu ya Chunya pamoja na kazi kubwa ambazo sisi wawakilishi wenu tunaendelea kuzifanya kuhakikisha tunatatua changamoto na kuwaletea maendeleo, tukianzia kwenye barabara, tukianzia kwenye afya, kwenye elimu na mengineyo, lakini na kwenye burudani hasa michezo hatuko nyuma. Hivyo mimi kama mwakilishi wenu nitaendelea kuwaunga mkono kuhakikisha kwamba burudani inaendelea na michezo hii inakwenda kufanikiwa. Pamoja kwamba ameweza kunialika siku ya leo, lakini na mimi nikasema nisiweze kuja mikono mitupu, na mimi niwaunge mkono kuhakikisha kwamba michezo hii inakwenda kufanikiwa vizuri. Hatua ya kwanza, leo nimeweza kuja hapa na mipira ambayo itaongeza chachu kuhakikisha kwamba michezo hii inaweza kufanikiwa vizuri. Mipira hii kwa ujumla wake ina thamani ya shilingi milioni 1. Nimewaletea hii hapa mbele yenu mnaiona. Lakini la pili yake amezungumza hapa zawadi za washindi kwamba mshindi wa kwanza apata milioni 5, milioni 3, milioni 2, milioni 1 pamoja na hiyo. Kwa hiyo itakuwa jumla ya zawadi ni shilingi milioni 11. Nikasema hapana, na mimi lazima nimuunge mkono. Hivyo na mimi kwenye zile zawadi, kwenye kila mshindi, mshindi wa kwanza nitamuongezea milioni 1, mshindi wa pili nitamuongezea milioni 1, mshindi wa tatu na wa nne nitaongezea laki 5 5. Na siku ya leo kama alivyosema, gharama ya uendeshaji ni kubwa. Hizi timu pia zinahitaji gharama na washindi kila siku endelea kufanyikia. Na mimi kwa kumuunga mkono katika gharama za uendeshaji, siku ya leo na siteja mikono mitupu, nimekuja kuongezea gharama ya uendeshaji shilingi milioni 1. Hivyo kwa ujumla wake zawadi ambazo za mipira milioni 1, milioni 1 cash na zile milioni 3, na mimi ninachangia kwenye michuano hii shilingi milioni 5. Hii yote ni kuhakikisha michezo hii inakwenda kufanikiwa, iweze kutunufaisha wanachunya, lakini kubwa zaidi tuhakikishe kwamba tuendelee kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini mimi pamoja na Mheshimiwa Diwani muendelee kutuunga mkono kwa sababu na sisi tuko kwa ajili yenu kuhakikisha kwamba tutaendeleeni kuwatumikia. La mwisho ni waombe kupitia michezo hii tuendelee kushirikiana na tujitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi kujiandikisha kwa ajili ya michuano, kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini baadaye kwa ajili ya uchaguzi mkuu hapo mwakani. Nawapenda sana, naipenda michezo, na kupitia hadhara hii nitamke rasmi michuano hii imefunguliwa rasmi. Asanteni sana.